Mahusiano sio mahusiano bila mawasiliano, na ili mahusiano yawe imara yanahitaji pia mawasiliano imara. Mawasiliano imara yatakuwa kwa njia ya kumpigia huyo mtu simu kila wakati au kumtumia message huyo mtu kila baada ya muda fulani. Inategemea na wewe mwenyewe na huyo mtu ambavyo mmepanga au mmeamua namna gani nzuri ya kutengeneza uimara wa mawasiliano yenu. Bwana Yesu asifiwe. The same applies to God. Ili utengeneze mahusiano imara na Mungu unahitaji kuwa na mawasiliano imara naye. Na mawasiliano na Mungu ni kwa njia ya maombi. So, unatakiwa kuwa na consistency katika kuomba ili uweze kutengeneza mahusiano imara na Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yakobo ya kwamba Eliya alikuwa ni mwanadamu sawa, mwenye tabia sawa na sisi, lakini Eliya aliomba kwa bidii, mvua haikunyesha. Akaomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha. Kule kuomba kwa bidii kwa Eliya hakumaanisha kwamba aliomba kwa siku masaa 6. Hakumaanisha kwamba aliomba kwa siku 2 masaa 12. No, kuomba kwa bidii maana yake ni consistency, kuomba kwa mwendelezo, kuomba bila kukoma. Ndio maana Biblia inatuambia ombeni bila kukoma. Imempasa mwanadamu, imempasa mtu kuomba bila kukoma, kwa sababu consistency in the realms of the spirit is the key. Kwenye ulimwengu wa roho consistency ni key. Kinachowafanya ulimwengu wa giza unashinda vita kutoka kwa watoto wa ulimwengu wa roho ni kwa sababu ya consistency. Most of us Christians hatuna consistency katika maombi, hatuna consistency katika kutoa tithe, hatuna consistency katika kufanya vitu tofauti tofauti. Tunafanya vitu, kesho unaona umechoka, Mungu anijibu, unaacha. Na ulimwengu wa roho na principles zake, Mungu ana principles zake, na mtu akifuata zile principles basi atakuwa na matokeo mazuri. So unapotaka kutengeneza mahusiano yako imara na Mungu, hakikisha una consistency katika maombi. Na kitakachokusaidia kuwa na consistency kwenye maombi ni kuwa na this mindset ya kwamba mimi ninaenda kuomba kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yangu na Mungu. Hata kama unapoenda kuomba, sisemi kwamba usiende kupeleka shida zako, no, bali kwenye mindset yako ya kwamba mimi ninaenda kuomba ili kutengeneza mahusiano yangu na Mungu. So ninapoenda kutengeneza mahusiano yangu na Mungu, nitamuomba labda shida zangu, matatizo yangu, changamoto zangu nitamuelezea, kwa sababu he is your friend. Kwa mtu yoyote unayetaka kutengeneza mahusiano naye, maana yake huyo ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. So kama ni rafiki yako, ina maana ukienda pale utamuelezea kama una shida, utamwambia, lakini not all the time utakuwa unaenda kumuelezea shida yako. Wewe angalia kwenye mahusiano, ikiwa uko kwenye mahusiano na mtu alafu huyo mtu anakupigia simu akiwa ana shida tu, utajisikiaje? Utaanza kusema kwamba huyu mtu ananipigia tu akiwa ana shida, lakini akiwa hana shida wala anipigii. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anafeel tunapomfuata tukiwa tuna shida. Lakini ikiwa mtu unawasiliana naye mara kwa mara, unawasiliana naye kila siku, na ukiwa na shida, ukiwa hauko vizuri, pia unawasiliana naye. Au wakati mwingine hata haina shida ya wewe kumwambia kwamba una shida, yeye anajua kwamba this one, mbona nikiongeaga naye anakuwaga yuko vizuri, leo mbona anazungumza hivi, atakuuliza what is wrong, mbona leo uko hivi? Utamwambia labda nina shida ya kitu fulani na changamoto ya kitu fulani, na kama anacho hicho kitu anakusaidia. Kwa sababu gani? Ulishatengeneza mahusiano naye imara ya kwamba unawasiliana naye whether una shida au hauna shida, siku zote unawasiliana naye. So hata ukiwa na shida, yeye inakuwa ni rahisi kwake kugundua kwamba huyu rafiki yangu ana shida, na kama anacho hicho kitu anakusaidia. Na Mungu yuko hivyo. Kama una mahusiano naye imara, kuna wakati mwingine sio kila kitu, sio kila shida utaenda kuomba, atakutendea. Kuna wakati mimi sio kila kitu ninaomba, lakini ninakuta yani moyo wangu tu unasema I wish to have this something, I wish to have this, na siombi, siendi kumwambia Mungu kwamba nataka hichi, lakini hicho kitu kinatokea, hicho kitu kinatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuchukua muda mrefu, bila kupita siku nyingi, hicho kitu kinatendeka. Kwa sababu gani? I have a relationship with that man. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kina disturb moyo wangu, yeye anajitahidi kukisolve. Lakini wakati mwingine pia Mungu anapenda kusikia kutoka kwetu. So unapokwenda mbele zake, Mungu, I feel this. Ninajisikia hichi kitu. Ninatamani kupata hichi kitu. Kama msikiliza atakwambia nini?
Tumesema ya kwamba mahusiano na Mungu yanahitaji conversation, sio one side talk. Bwana Yesu asifiwe. Consistency, consistency, consistency kwenye kuomba. Na ukiwa na mindset ya kwamba ninaenda kuomba kwa sababu nataka kutengeneza mahusiano na Mungu, sio kwa sababu tu nataka vitu, hiyo itakusaidia kuwa na consistency, kwa sababu most of people hawana consistency kwa sababu they are giving up very early. Na ni kwa sababu wanaenda kutaka vitu. Ukiwa unataka kitu, hata wewe kikawaida, ukiwa unataka kitu kwa mtu, leo umeenda kuomba hicho kitu hajakupa, kesho umeenda kuomba hicho kitu hajakupa, wiki moja umeenda kuomba hicho kitu hajakupa, utaendelea kwenda kuomba kumuomba? Utaendelea kwenda kumuomba? Utaacha, obvious. Utaacha. Kwa hiyo ndio maana watu wanaacha kuomba, wanaacha kuwa na consistency kwenye maombi kwa sababu wanaenda tu kuomba shida zao, wanaenda tu kuomba mambo yao. Kwa hiyo wanapoomba yale mambo yao, wanapoona kwamba Mungu amechelewa kuyajibu, wanaacha. Lakini ukiwa na mindset ya kwamba ninaenda kuomba kwa sababu hii ndio njia yangu ya kutengeneza mawasiliano na Mungu. So Mungu anipe kitu ninachokiomba nitaomba, asinipe kitu ninachokiomba still nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ninajisikia vizuri nitaomba, ninajisikia vibaya nitaomba. Kwa sababu he is my guy now. Yeye lazima nimpe taarifa za maisha yangu. Yeye lazima nimwambie vitu vya maisha yangu. Yeye lazima niwe na mawasiliano naye. Wewe ukijisikia vibaya unaachaga kuongea na mpenzi wako. Kwa nini sasa wewe ukiwa unajisikia vibaya unaachaga kuongea na Mungu? He is your lover, he is your friend. Ishi naye kama rafiki yako, ishi naye kama mpenzi wako. Ukiishi naye kwa staili hiyo itakusaidia kuwa na consistency ya maombi. Itakusaidia mahusiano yako na yeye kuyajenga yawe imara. Mungu anatafuta marafiki, Mungu anatafuta watu. Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya kurudisha mahusiano yetu na Mungu yaliyopotea kule kwenye bustani ya Edeni. So what are you doing? What are you waiting for? Mungu yuko hapa. It's you and you kuamua kwamba sasa ninaamua, ninataka kutengeneza mahusiano yangu na Mungu, na nitakuwa ninaomba kila siku saa 6, nitakuwa ninaomba kila siku saa 12, nitakuwa ninaomba kila siku muda fulani. That is consistency. Bwana Yesu asifiwe. I hope itakusaidia. This is Charity. Until next time. Shalom, shalom.